Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hayawi hayawi sasa yamekuwa kilio cha mashabiki wa klabu ya Simba. Muda mrefu kwelikweli walikuwa wanahitaji uongozi uweze kufanyiwa maboresho kwa asilimia 100. Sasa hiki ambacho kilichoweza kutoka ndani ya klabu ya Simba ni tafsiri yake ni kwenda kufanya marekebisho makubwa kwelikweli kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, na sio tu kwenye kikosi bali hata kwenye idara ya uongozi wa klabu ya Simba. Mchana huu klabu ya Simba wameweza kutoa taarifa kwa umma. Bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club inawatangazia wanachama wake wote kuwa inakaribisha maombi ya mkataba wa nafasi ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Mkurugenzi wa wanachama ni nafasi inayoundwa katika ibara ya 32 kipengele cha kwanza ya katiba ya Simba Sports Club mwaka 2028. Majukumu yake yapo kikatiba. Sifa ya muombaji, kipengele cha kwanza, awe mwanachama hai wa Wekundu Msimbazi Simba kwa kipindi kisichopungua miaka 5. Namba 2, awe na kiwango cha elimu cha angalau shahada kutoka katika chuo kinachotambuliwa na serikali. Na kipengele cha tatu kinasema kwamba awe na umri usiozidi miaka 50. Kipengele cha nne, awe na ujuzi wa kutumia tarakilishi kwa maana kwamba ni kompyuta. Barua za maombi zielekezwe kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ambaye ni Imani Kajula. Maombi yote yaambatane na vyeti vya kitaaluma vinavyothibitisha na wakili hakimu, kadi halisi ya wanachama wa Simba Sports Club na muombaji wasifu na nakala ya kitambulisho cha mpiga kura ama pasipoti ya kusafiria ama kitambulisho cha taifa. Maombi yatumwe kwa anwani ya posta iliyoainishwa au kuwasilishwa katika ofisi ya afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club iliyopo plot number 8 number 10 Oysterbay Haile Selassie Road, Dar es Salaam. Mwisho wa kutuma maombi yawe ni tarehe 14 Juni mwaka 2024. Maombi yatakayowasilishwa nje ya utaratibu ili iweze kuweza kutolewa ufafanuzi taarifa hiyo. Hili ni swala ambalo lilokuwa likisubiriwa kwa hamu kwa mashabiki wa Wekundu Msimbazi Simba. Ni kama vile walikuwa wanalisubiri swala hili kwa upana zaidi. Nini maana ya cheo hiki cha mkurugenzi wa wanachama pamoja na mashabiki? Kazi ya mkurugenzi wa wanachama ni kufanya kazi kutoa malalamiko kwa wanachama na kupeleka katika bodi ya wakurugenzi, kwa maana kwamba ile kiu ya mashabiki au wanachama, nini ambacho wanachohitaji kifanyike ndani ya klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo kazi ya mkurugenzi ni kwenda kuwasilisha malalamiko ama vile ambavyo wanachama au mashabiki wanavyohitaji kufanyika ama kwa klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tu ukiachana na hilo ni kwenda kuwakusanya mashabiki lao kwa moja, kwa maana kwamba kama kutakuwa na mgogoro kati ya uongozi wa Simba ili iweze kuwafikia kwa wanachama kwa urahisi zaidi, huyu mkurugenzi wa wanachama pamoja na mashabiki kazi yake ni kwenda kuunganisha uongozi wa klabu ya Simba na wanachama kwa ujumla. Na pili, kwenda kufanya usajili kwa wanachama, kwa maana kwamba kila mwaka wanahitajika wanachama wapya, kuuza kadi namna moja ama nyingine, ndio kitu ambacho klabu ya Simba wamekitazama kwa upana zaidi, kwenda kumteua ama kutafuta mtu mwingine ambaye wa kwenda kuisimamia idara hii ya mkurugenzi wa wanachama pamoja na mashabiki. Lakini ukienda kwa upande wa Mangungu, Mangungu ni kama vile sasa hivi kazi yake itakuwa ni moja tu, ni kwenda kufungua kikao na kufunga kikao katika mikutano ya wanachama pamoja na bodi ya wakurugenzi. Ndio kitu ambacho kinachoweza kwenda kufanyika Kwa hivi sasa. Kwa hiyo mkurugenzi wa wanachama pamoja na mashabiki atakuwa na kazi kubwa sana kwenda kuzungumza na wanachama, kwenda kutembelea matawi ya klabu ya Simba na kwenda kuzungumza kwa kina zaidi. Ndio kitu ambacho kinachoweza kufanyika kwa hivi sasa. Ni swala tu la muda, na hili swala liliweza kufanyika kwa upande wa pili. Klabu ya Dar es Salaam Young African wao walikuwa wa kwanza kuweza kukiteua hiki cheo, na leo tunaona faida yake na matunda kwa upana zaidi, na kitu ambacho wao Simba wamekitazama kwa uweledi zaidi na wanahitaji kwenda kukifanyia marekebisho kwa hiki ambacho kinachoweza kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Tusubiri na tungoje kuona huyu mkurugenzi wa wanachama pamoja na mashabiki nini ambacho watakachoenda kukifanya kwa ubora zaidi. Lakini hili ni kiu ya mashabiki wa Simba kwenda kumtaka mtu ambaye kuwasilisha kero zao kutoka kwa wanachama na kwenda kwa uongozi wa klabu ya Simba. Sasa hapa naona sasa mashabiki wa Simba watakuwa na umoja, watakuwa na uweledi wa kufanya kazi kwa pamoja, na kutakuwa na kauli moja, na kutakuwa na ile nguvu moja kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao kwa huyu mkurugenzi wa wanachama. Hapa naona sasa Simba itaenda kuwa bora zaidi katika eneo la wanachama pamoja na bodi ya wakurugenzi pamoja na viongozi wao wa ngazi ya juu. Ni nani huyo ambaye atakayeenda kuunganisha wanachama pamoja na uongozi wa klabu ya Simba? Ndio hii taarifa sasa klabu ya Simba wameweza kuitoa, kwa maana kwamba wanahitaji mtu aweze kupeleka maombi kwenye bodi ya wakurugenzi, kwa maana kwamba kwenda kuhitaji huduma hiyo ya mkurugenzi wa wanachama. Tusubiri na tungoje kuona. Sisi kazi yetu ni moja tu, kukusogezea zile taarifa ambazo za kimichezo zinazotoka na zinazojiri katika taifa hili la Tanzania, hususan klabu hii ya Simba kwa namna moja ama nyingine. Mkurugenzi wa wanachama klabu ya Simba wanahitaji mtu huyo, mtu sahihi. Na umeona hapo nini kigezo ambacho wao wanachokihitaji. Kwanza awe mwanachama, awe na kadi ya wanachama isiyopungua miaka 5, lakini vile vile awe na miaka 50 ya umri wake yeye binafsi aliyoweza kuwa nao. Hiko ni kitu ambacho wao wanachokihitaji kwa namna moja ama nyingine. Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho uongozi wa Simba walichokitazama kwa upana zaidi na kwenda kukiteua hiki cheo au kwenda kuhitaji mtu sahihi wa kwenda kupatikana kwenye cheo hiko cha mkurugenzi wa wanachama. Hii ni BM News, mimi naitwa Mpekuzi.com. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia BM News TZ. Tembelea kwenye website yetu www.bmnewstz.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa habari za kiburudani. Lakini vile vile nenda pale kwa upande wa YouTube ili kuweza kusubscribe, ili kuweza kucomment, kulike na kushare kwenye page yetu ya YouTube pale. Bila weka pale comment yako, subscribe pale ili uweze kupata update mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Simba sasa naiona inaenda kufanya vizuri sana katika idara hii ya wanachama, idara ya habari, kwa maana kwamba kwenda kuboresha, kwenda kuwafanya wanachama na mashabiki kuwa karibu na uongozi wao wa klabu ya Simba. Ni swala la muda, tusubiri na tungoje kuona hiki ambacho kinachoenda kufanyika siku za hivi karibuni. Mwisho wa maombi ni Juni 14 ya mwaka huu 2024. Mimi naitwa Mpekuzi.com.